Tuko na mheshimiwa ambaye ameleta motion kule bunge, analeta motion, hata sio motion, analeta bill kule bunge ya kutumaliza mambo ya muguka. Huyo mheshimiwa anaitwa Owen Baya, ni mheshimiwa Kilifi. Anasema muguka is poisonous, muguka ni mbaya, muguka itolewe. Mimi nasema hivi, sisi kama watu wa Embu tunajua muguka and miraa are the same, ni kitu kimoja. Huwezi sema muguka ni mbaya na unaendelea na miraa. In fact, muguka ni miraa, ni vile sisi tulipatia jina muguka. Sisi nataka kuomba Mheshimiwa Rais, watu wa Embu wengi zaidi they depend on muguka for their livelihoods. Hao watu tulikuwa tumewapromise tukiingia, vile senator amesema, tutahakikisha kwamba muguka is a scheduled crop kama miraa. Hiyo haijafanyika hadi on our third year. Tulikuchagua Mheshimiwa Rais, tafadhali usikubali kuweka sahihi kwa hiyo bill hata ikipita, usikubali. Kuja hapa tuongee na wewe hiyo story ya muguka. And do not be embarrassed to stand with us on muguka because we know it is a good crop. Na tunataka ipelekwe kwa laboratory ya serikali, sio watu kupeleka kwao, iangaliwe, tuambiwe shida ya muguka ni gani kabla tuambiwe ni mbaya. Kana pia ndo hapa, na tutakubali hiyo story tunasikia, hatutakubali. And I want to assure Muguka farmers in Embu, hii vita tutapigana tukiwa na wabunge. Injinia Muriuki ako hapa, Mheshimiwa Karemba, hata Ruku hata kama amekuwa minister, aende aketi na Mheshimiwa Rais amwambie hiyo story tumekasirika. Kanavya tusaidike kwa sababu tulichagua hii serikali. Kwa hivyo Owen Baya ambiwe we have declared war on him. We will not allow him to kill our livelihood and our economy. We also have a right like other Kenyans to grow crops that are scheduled. Tunataka kuambiwa who has done any research on muguka ndio waseme ni mbaya. Sisi, we know research has been done on muguka and it was said to be a good crop. Mbona tunaambiwa ni mbaya? Na tunaambiwa ni mtu ambaye hata hayuko karibu na sisi, hajui. So we want proper research on our muguka.